2017, ambako moja kwa moja basi tuanze na habari la kutoka gazeti la Zanzibar Leo, ambako moja kwa moja leo habari kubwa inasema ripoti vyeti feki balaa, JPM afyeka watumishi 9732 kwa mujibu wa gazeti la Zanzibar Leo. Ndivyo ambavyo linaandika hapa katika ukurasa wake wa mwanzo. Ni habari kubwa ambayo tumeitazama pia tutaitazama pia katika magazeti mengine ambayo tunayo hapa. Lakini ukiachana habari hiyo, naomba Dr. Shein awatahadharisha waumini, ataka wasiruhusu uchochezi misikitini. Habari kamili ukurasa wa 6 wa gazeti hili, ambapo yenyewe imeambatana na habari picha hapa inaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein akizindua Masjid Madinatul Munawara katika kijiji cha Donge Kitaluni, ambapo umejengwa kwa ufadhili wa Latifa Shabib Alberik chini ya usimamizi wa mwakilishi wa jimbo la Uzini Mohamed Raza Darmans. Ndivyo ambavyo gazeti hilo linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Ni gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tazame sasa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, JPM asema wenye vyeti feki mshahara mwisho kesho. Wako zaidi ya 9900, majina kuchapishwa magazetini, uhakiki haukuwagusa mawaziri wa bunge, ma-RC na ma-DC. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika katika ukurasa wake wa mwanzo, na vile vile aomba wa Tanzania wamuunge mkono. Habari kamili ni ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na polisi yapiga stop CUF kufanya usafi Buguruni. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. Fikra ya kinifu, gazeti Mtanzania hili lenyewe linasema CUF kwa zidi kuchafuka, na ndivyo ambavyo gazeti hili linaonekana katika taswira yake katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini panga la vyeti feki la waacha wakuu wa mikoa, habari kamili ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na habari nyingine ukiachana na hiyo, naambiwa hali mbaya ya uchumi yafuta ajira 100 TBL. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe kiama cha wenye vyeti feki cha timia ni takribani 9932. Magufuli aagiza wasikanyage ofisini kuanzia sasa, watakao kaidi kudhibitiwa vikali, nafasi zao kutangazwa kama ajira mpya. Na kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais Magufuli akisoma jina mojawapo la mtumishi aliyegushi cheti mara baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki mkoani Dodoma. Hiyo ilikuwa ni jana. Na kutohakikiwa vyeti vya viongozi kwa wa kisiasa balaa, ndivyo ambavyo gazeti hili linavyoonyesha. Gazeti la Majira, sauti ya watu Tanzania Daima, lenyewe kwa upande wake, Bashite mkuu hayumo, ndivyo ambavyo lenyewe lipo katika mfumo wa swali. Na serikali yasema sifa yake ni kujua kusoma na kuandika. Mabashite wadogo 9932 wapewa siku 14 kujiondoa kazini. Ndivyo ambavyo gazeti Tanzania Daima linavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Na lakini ukiachana na habari hiyo, pia habari nyingine inasema babu amtia mimba mjukuu wake. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini wafuasi walipumba mbaroni, yumo mlinzi wake. Maalim Seif amgomea msajili wa vyama. Polisi wapiga marufuku wa bunge wanachama kusafisha ofisi. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo. Polepole adhamiria kutatua migogoro, lakini watumishi feki watumbuliwa. Rais Magufuli aagiza wafutwe kazi haraka, watakao kaidi wakamatwe washitakiwe. Na kuna habari picha hapa pia ambayo pia imeonekana kwa uzuri kama ilivyoonekana katika magazeti mengine, ikimwonyesha Rais John Pombe Magufuli akipokea taarifa ya uhakiki wa vyeti kwa watumishi wa umma kutoka kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, Angellah Kairuki katika ukumbi wa Chimwaga, chuo kikuu cha Dodoma jana. Na pia yuko hapa makamu wa rais akishuhudia suala hilo. Lakini ukiachana habari hiyo, CCM ya wakoromea wanachama wanafiki, ndivyo ambavyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Daily News, tutazame lenyewe kubwa zaidi, muondoke kwa hiari ama basi mkutane na mkono wa sheria ikiwemo kupelekwa jela. Ni JPM anasema hivyo. Lakini ni kuhusiana na habari ya serikali kuondoa wafanyakazi takribani 10,000 ambao moja kwa moja wamepatikana na vyeti ambavyo vyenyewe haviruhusiwi kwa ajili ya wao kupata Ajira. Ndivyo ambavyo inaonekana gazeti hili, lakini vile vile anasema basi vigezo hivyo havikuwagusa moja kwa moja wabunge, lakini na wale wale katika nafasi za kuteuliwa. Ndivyo ambavyo gazeti la Daily News limeeleza hivyo, lakini habari hiyo ipo kwa undani katika ukurasa wa mwanzo huu, lakini vile vile ikiendelea katika ukurasa wa tatu. Ukiachana habari hiyo, habari nyingine inasema bodi ya mikopo yatua bungeni kwa ajili ya kusaka wale wanaodaiwa, na kuna nukuu hapa inasema nilinufaika na mkopo wa elimu lakini kwa sasa nimeshamaliza kuulipa.
Both elected in 19
Ni nani huyo? Basi ni Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tugeuze magazeti haya, tutazame kwa upande wa michezo na burudani. Tuanze na hili gazeti la Kiingereza la Daily News ambalo lenyewe habari kubwa inasema Simba na Azam basi ni katika mchezo mkali wenyewe wa kusaka nafasi ya kutinga fainali ya kombe la shirikisho Tanzania. Lakini chama cha mpira wa wavu Dar es Salaam Dareva chenyewe chazungumzia basi kombe la muungano ambalo limekwisha hivi juzi, lakini vile vile homa yazidi kupanda, pambano la Yanga na Mbao kombe nusu fainali nyingine hiyo ya kombe la shirikisho hapa Tanzania. Uhuru upande wa michezo na burudani, Simba Azam mechi ya kisasi leo, lakini tutaifunga Mbao FC. Ni Nadir Haroub Cannavaro huyo beki wa Yanga. Lakini Serengeti Boys Kameruni dimbani ni katika mchezo wa kirafiki utakaopigwa kule jijini Yaounde nchini Cameroon. Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Serengeti Boys versus Cameroon ni mchezo ambao pia nao umezungumzwa hapa, lakini Azam FC na Simba basi ni show ya kibabe zaidi. Tarimba azikana kesi za Manara na Mkemi. Ni gazeti Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, lakini pia linazo habari zingine kuhusiana na mchezo wa Mbao FC dhidi ya Yanga utakaopigwa pia wa nusu fainali ya kombe la shirikisho. Majira upande wa michezo na burudani, bodi ya ligi ya mtia matatani Salomu Mkemi, huyu ni mjumbe wa kamati ya Yanga. Lakini vile vile Mourinho amtetea Fellaini kumpiga Aguero, ni katika mchezo ule kumbuka wa wapinzani wa kihistoria wa mji mmoja wa Manchester, Manchester United na Manchester City uliopigwa juzi. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Majira kuhusiana na michezo na burudani basi ni kuelekea pambano la masumbu litakalopigwa leo huko nchini Uingereza. Mtanzania upande wa michezo na burudani, Mbao FC yaitisha. Lakini nyingine kuhusiana na hiyo kombe la shirikisho, Omog Cioaba kutegua kitendawili leo. Ni makocha wa timu hizo mbili, Azam pamoja na Simba Sports Club. Cioaba wa Azam na Omog huyo wa Simba. Lakini mtihani wa Joshua kwa Klitschko ni leo, ni hilo pambano la masumbwi la kimataifa, Klitschko kutoka kule Ukraine pamoja na Anthony Joshua Mwingereza, pambano la masumbwi litakalopigwa leo katika uwanja wa Wembley jijini London. Na ukitazama kwa upande wa michezo, gazeti la Habari Leo ni Simba Azam ni kisasi na tutaifunga Mbao, ni Mwambusi anasema hivyo, kocha msaidizi huyu wa Yanga. Lakini mashabiki waichangia Yanga milioni 9. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, Simba leo Yanga kesho, ni nusu fainali kombe la TFF. Ivo awapa mchongo Serengeti Boys, ni Joshua au Klitschko leo. Lakini ZFA yaiadhibu taifa ja ng'ombe. Kulikoni? Basi gazeti hili la Zanzibar Leo linao undani wa taarifa hiyo. Tutazame michezo na burudani kwa magazeti yanayoandika habari za michezo pekee. Nianze na gazeti Bingwa. Tajiri wa madini afanya kufuru Yanga. Ni nani huyo? Basi ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa lina undani wa taarifa hiyo. Lakini vile vile habari nyingine nasema lazima wapigwe, Simba wapania kuwaumbua Yanga, Azam nao wasema patachimbika. Lakini pointi tatu za Simba, kamati bodi ya ligi watunishiana misuli. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Tutazame sasa upande wa gazeti hili ukurasa wa mwisho, ambapo yenyewe mara nyingi ni kimataifa zaidi, ambapo habari kubwa inasema watachemka, Klopp adai Barca na Real Madrid hazina ubavu kwa EPL. Lakini vile vile habari nyingine inasema Torres aionya Real, lakini kumbe Conte mwili Chelsea, roho kila kitu iko Italia. Lakini vile vile habari nyingine inasema Mourinho azidi kuitabiria Man City nne bora, na mkubwa na mwanawe hapatoshi Wembley. Ni pambano la masumbwi la Anthony Joshua atakayepambana na Vladimir Klitschko katika uwanja wa Wembley huko London, kwenye maboxing, kwenye masumbwi, kwenye ndondi kama ambavyo wewe unaweza ukaita. Championi upande wa michezo na burudani lenyewe ambalo ni mahususi pia lenyewe, habari kubwa inasema Boko aje tu Azam tutawanyoosha. Ni Simba wanasema hivyo, ni kuhusiana na kombe la FA. Lakini kwingineko, Yanga waiteka CCM Kirumba usiku, Mbao waingia hofu, watoa malalamiko. Ni yepi hayo? Basi undani upo katika gazeti hili. Na habari nyingine nasema Simba lazima ipande ndege.
Ndivyo hivyo ambavyo linaandika gazeti hili, na ukurasa wa ndani pia habari hiyo inaendelea. Serengeti Boys kuivaa Kameruni katika mchezo huo wa kirafiki mjini Yaounde kujiandaa na kombe la mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi kama ilivyo ada, na naambiwa Arsene Wenger anawanyamazisha. Ni kivipi hiyo? Basi gazeti hili lina undani wa taarifa hiyo. Lakini Celtic Rangers ni kivumbi huko nchini Scotland katika ligi ya huko Scotland. Lakini Zlatan na Roho wamvurugia Mourinho Man United. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika katika ukurasa wa mwisho, na moja kwa moja ndivyo ambavyo nakuwa anahitimisha sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema.